Okay, ni jitihada mbalimbali za manufaa makubwa katika kuimarisha nchi ya Tanzania, na hapa tupo Kigoma mjini katika jimbo hili la Kigoma, na tuko na Askofu Josephat Njige ambaye alitia nia katika kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katika competition ile kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri na kwa nafasi nyingine ya kuweza kufanikiwa kupita, lakini swala la yeye kuthubutu ni jambo jingine na ni ibada nyingine zaidi. Askofu, kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana Brian. Karibuni Kigoma.
Asante sana baba askofu.
Asante sana.
Pole na majukumu, na mimi nafahamu kwamba kuna mengi sana kuzungumza siku ya leo, kwa sababu yote kwa yote ni the way ambavyo umekuwa ukijitoa kwa jamii zaidi. Labda tuanzie hapa, unaona nini mbele?
Kwa sasa naona Tanzania bora, Tanzania imara, Tanzania yenye uchumi ulioimarika. Naona pia Kigoma ambayo yenye manufaa zaidi kwa wanakigoma na Watanzania kwa ujumla. Kwa kifupi, naona taifa ambalo lenye umoja, mshikamano, amani, lakini pia na maendeleo endelevu.
Okay. Wakati jina la Revocatus Official Baba Levo lilivyopenya katika kinyang'anyiro hicho cha ubunge, wewe ni miongoni mwa watu wa kwanza wakubwa muhimu ambao mlimpongeza kwa kupata nafasi ile. Labda unaweza ukatuambia askofu, nini kilikugusa haswa, japo kwamba sio wote wanaweza kufanya jambo ulilofanya wewe?
Kwanza ni kweli mimi nilitia nia miongoni pamoja na wenzangu ambao tulijitokeza, lakini tunamshukuru Mungu kwamba miongoni mwetu Baba Levo akaibuka kidedea, na mimi nilikuwa bila shaka ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa waliojitokeza kumpongeza. Nilimpongeza kwa sababu ya uthubutu. Unajua, kila mtu huwa na namna anavyojipambanua katika kulitafuta jambo. Katika nyanja za kisiasa, Baba Levo yeye aliamua kutafuta nafasi hii kwa mtindo alioutumia. Watu wanasema tu hizo ni namna ya kuendea kufanikisha jambo, ingawa watu wanaweza katafasiri kwa mtazamo tofauti na namna tofauti kwa namna wanavyoweza kutafasiri, lakini ukweli ni kwamba kila mtu huwa analitafuta jambo kwa namna anavyoona kwamba nikipita njia hii naweza nikafanikiwa. Kwangu mimi niliona amekuwa kama kunusu fulani kama kichekesho, lakini kama vile anatania kama watu hawaamini hivi, lakini mwisho wa siku akaibuka kidedea. Kwa hali kama hiyo ni lazima mtu mwenye akili timamu umpongeze na umpe hongera zake, kwa sababu ni njia aliyoitumia inaleta matokeo. Kwa sababu kuna msemo unasema hivi ni kwamba njia inayoleta matokeo ndiyo njia inayoaminika kwamba ni njia bora, ni njia safi. Kwa mtindo aliyoitumia, njia ile inaweza ikaigwa na watu wengine kwa baadaye.
Kauli ya kwamba Baba Levo ameletwa na Mungu na ataikomboa mji huu wa Kigoma kupitia jimbo lake hili, hii kauli unaizungumziaje kama baba askofu?
Hoja ya msingi ya kauli hii naweza nikakubaliana nayo kwa maana ya kwamba wanadamu wote wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na Mungu kila mmoja alivyomuumba alimpa kazi maalum ya kufanya. Na katika kila nyakati huwa kuna mtu anakuwa ameandaliwa, na dhama zile zikifika huwa hakuna kinachoweza kikakwepeka. Kwa namna yoyote ile, mtu yule lazima atapata nafasi. Kwa kuwa aliumbwa, kwa kuwa Baba Levo aliumbwa na Mungu na ni binadamu, tunaamini binadamu wote wameumbwa na Mungu, kwa mantikio tu kwamba ameumbwa kwa kusudi maalum. Kwa miongoni mwa makusudi alioumbwa kwa ajili yake ni kuja pia kuwakilisha wananchi wa Kigoma katika jimbo la Kigoma mjini kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa atashinda uchaguzi huu, basi atakuwa ni kweli kauli imetimia kwamba aliumbwa kwa ajili hiyo.
Okay. Mtumishi, tunafahamu the way ambavyo shughuli zako za kikanisa zinavyofanya vizuri, lakini pia tunajua kwamba zipo shule ambazo unaziendesha. Tugusie huko kwa ufupi tu, mwendelezo ukoje, lakini pia ndoto yako kubwa ni ipi hasa, kwa sababu kuna watu ambao wanakutazama hapa pengine wanaguswa na huduma unazozifanya na wanatamani kushiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya hekima yako ina manufaa mengi sana.
Sawa. Asante ndugu mtangazaji na watazamaji wa mnaonitazama na kunifuatilia na Watanzania kwa ujumla. Kwanza mwanzoni ulitaja jina langu, nione sasa sababu ya kujitambulisha kidogo. Naitwa Askofu Josephat Charles Njige. Mimi ni askofu mkuu wa kanisa la The New Hope Church, lakini ni mkurugenzi mkuu wa shule za Cambridgeshire Academy. Ndani ya Cambridgeshire tuna Cambridgeshire Daycare Center na tuna Cambridgeshire English Medium Pre and Primary School, na lakini pia tuna Cambridgeshire English Cambridgeshire Ridges English Medium.